Sekta hii sasa inakabiliwa na changamoto kubwa ya tabia nchi. Ndugu zangu, suala la mabadiliko ya tabia nchi sasa limekuwa sio la hadithi tena, na sisi wenyewe tumeendelea kulishuhudia katika maeneo yetu. Upatikanaji wa mvua, wingi wa mvua na mtawanyiko wake, pamoja na hali ya hewa kwa ujumla imekuwa na mabadiliko makubwa. Katika kukabiliana na hilo, serikali yetu hii imeona umuhimu mkubwa wa kuandaa mkakati wa kitaifa unaolenga kulinda mazingira na wakati huo huo kuweka mfumo mzuri wa uzalishaji wa chakula. Mkakati huu unatekelezwa katika kipindi cha miaka 8. Aidha, maeneo muhimu yaliyozingatiwa katika utekelezaji wa mkakati ni kuimarisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo ekolojia, upatikanaji wa masoko, usindikaji, maendeleo ya utafiti, uratibu, mafunzo na teknolojia, kuimarisha mitandao na ubia na masuala mtambuka. Wizara ya Kilimo imedhamiria kuhakikisha inaendeleza jitihada za kilimo ekolojia, na suala hili kwetu sisi ni suala la kisera, na ndio wizara inaendeleza kwa kushirikiana na SwissAid kuanzisha kituo mahiri cha kilimo hai kule Bihawana, ambapo tayari imetenga hekta 2.5 pale Bihawana kwa ajili ya kuendeleza kilimo hai, na jitihada hizo zinaendelezwa zaidi kwa kutenga hekta zingine 5 kwa ajili ya kuwa na miti ya kuchavua kwa ajili ya nyuki.
Sasa hivi tumekabiliwa na matatizo mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi. Ikolojia zetu kwa maana maeneo ardhi oevu, bayoanuai zimeanza kuharibika, na kilimo kwa namna fulani kinachangia kwa asilimia kubwa uharibifu huo. Kwa hiyo kama serikali kwa mujibu wake ina lazima ihakikishe kwamba inalinda mazingira na kilimo. Kwa hiyo sababu kubwa mbili ni tunafanya nini tuzalishe chakula cha kutosha, lakini wakati huo tulinde mazingira. Ndio lengo la kuja na mkakati wa aina hiyo ambao utaungana na mikakati mingine inayoendelea.
Kwa hivyo na hapa sasa hivi imefika wakati kwamba serikali itie nguvu, itoe kipaumbele kwa swala hili la kilimo hai, kwa sababu lina ulazima na lina muhimu. Lakini tunaona ardhi zetu zinavyokufa, tunaona tunavyohitaji mbolea. Tukienda kwenye kilimo hai, mbolea hizi zitazalishwa na wenyewe wananchi wenyewe watafundishwa namna ya kutengeneza mbolea ambayo inatokana na mali ghafi za pale pale wanazozipata. Kwa hivyo itapunguza. Nyinyi sasa hivi mnaona ambayo itakuwa haiumizi ardhi zetu wala haiumizi afya zetu, kwa sababu yako maradhi yanayotokana na kemikali ambazo zinatumika katika kuzalisha mazao. Huu mkakati upewe nguvu inayostahili ili tuende kilimo hai zaidi, na tutapata soko na tutajenga uchumi wetu zaidi kwa kilimo hai.
Elimu hasa ya kilimo hai ikolojia bado inatolewa kwa kiwango, sio kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kupitia mkakati huu tunaamini wataalamu wengi wa kilimo watatusaidia sana katika kuendelea kutoa elimu hiyo ya kilimo hai ikolojia ambayo kwa kiasi kikubwa wakulima tumekuwa tukifanya kutoka kwenye kilimo hiki cha asili, lakini kukija ikijumuishwa sasa na huo utaalamu kupitia kilimo hai ikolojia, huu mkakati utatusaidia sana.